Katika ibada ya asubuhi ya leo. Majina yangu ni Pastor Wachira, kanisa ni Word of Grace. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka kufundisha fundisho ambayo inaitwa nguvu ya uombezi, power of intercessory. Na nataka tuanzie katika kitabu cha Proverbs 22 verse number 29 to 31. Karibu.
Proverbs 22 verse 29. Do you see a man who excels in his work? He will stand before kings.
Unasoma?
Proverbs 22,
Unaanzia mstari wa
29.
Nafikiri nimesikia imetoka. Nataka hebu endelea nisikie kama ndio hiyo, maana nasikia kama haijatoka vile nataka.
Imefika 2:29.
Sio hiyo. Ile inasema mahali mtu asimame katika pengo. Ndio nimekosea. I'm looking for a man to stand in a gap. Ezekiel, sorry. Mimi nimekosea. Ezekiel 22 29 to 30, sio Proverbs, sorry. Ezekiel, sorry. Ezekiel 22 29 to 30.
Ezekiel 29.
22 29 to 30.
Ezekiel 22, 29 to 30. The people of the land have used oppressions, committed robbery, and mistreated the poor and needy, and they wrongfully oppressed the stranger. So I sought a man among them who would make a war and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it. But I found no one. Therefore, I've poured out my indignation on them. I've consumed them with the fire of my wrath, and I have recompensated their deeds on their own heads, says the Lord God.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Neno la Bwana linaongea kuhusu kulikuwa na shida, na ile shida ikawa ya kwamba kuna mambo mengi mabaya ilikuwa imetendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana alipokuja hakuangalia kikundi. Na leo nataka unisikize vizuri sana. Kuna mtu naenda kusaidia kwa sababu kuna mtu unajidharau, lakini kupitia mafundisho ya leo utajua God is counting on you. Leo kuna mtu unajidharau, lakini after this teaching utajua God is counting on you. Dhambi ilitendwa na watu wengi kulingana na hiyo maandiko, but Mungu alikuwa anatafuta mtu. Naomba unisikize. Makosa ilikuwa imetendeka na wale walikuwa wametenda walikuwa wengi. But for your information, God was looking for somebody. Wapendwa, nataka nikuambie wewe ni chumvi. Yesu akasema sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi sio lazima itoshane na amount of chakula yenye unaweka. Ningetaka nikuambie kutoka leo ujue ya kwamba uko na value kubwa sana ndani ya Mungu. Chumvi ikiwekwa kwa chakula imejaa ile sufuria kubwa kidogo tu inabadilisha. Inuka usimame na miguu yako, umetosha kubadilisha hiyo familia. Inuka usimame na miguu yako, umetosha kuleta tofauti katika nchi ya Kenya. Kukipatikana mtu mwenye anamulilia Mungu kwa kumaanisha, oh my God, niseme hivi, mahala kuna muombezi, Mungu hatalete maangamizi. Familia ina mtu amesimama. Haujanipata?
Simama hapo, jielewe na ufanye kazi yako ya uombezi. Oh my God. Oh my God. Mimi nilianzia kuombea watu wetu watafika mbinguni by fire by, sio kwa maana wanataka, kwa maana nimeokoka. When I stand before the Lord, I claim them one by one. Wacheni tuulizane hapa. Mlisikia yule tajiri? Si alikuwa anasema angalau kungetumwa mtu kwetu akaleta akaambie ndugu zangu. Wapendwa, mbinguni haitakuwa raha kwako kana ya kwamba utaashiria watu wenyu waende jehanamu. Nikuulize, ni raha gani basi kama unaona mama yako akishomeka? Ni raha gani basi kama unaona baba yako akishomeka? Nataka nikwambie hivyo ili uanze kuwa na mzigo ya kuombea watu wenyu serious. Hebu nikuulize, ni raha gani? Raha gani mbinguni utakuwa ndio umemake it, lakini on another hand unaona mtoto wako akishomeka? Ni furaha gani hapo? Nataka nikuongeleshe hivyo ili wakati unaombea watu waombee kwa kumaanisha na waombee kwa kumaanisha, mtaenda mbinguni na wao by fire by force. Sikiza hapa. Kulingana na hii maandiko, God will never bring judgment where there is somebody who can stand on a gap. Kama kutapatikana mtu, kama kutapatikana mtu. Ukiangalia katika kitabu cha Genesis 18 verse 17, kwa haraka tafadhali nisome Genesis 18:17.
Genesis 18:17. And the Lord said, "Shall I hide from Abraham what I am doing? Since Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed in him."
God bless you. Hata usipitishe hapo. Naomba unisikize. Ibrahimu alijielewa. Na siku ya leo nakuhubiria hii mafundisho upate kujielewa, sio tu kurithi uhai peke yake, sio tu kurithi uzima wa milele peke yake. You are in the kingdom with a purpose. Uko katika ufalme na kusudi na mpango wa Mungu. Abrahamu alijielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya Abrahamu kujielewa, naye Mungu alimuelewa. Ukijielewa, Jehova atakuelewa. Bwana anauliza, basi nitamficha Ibrahimu kile nataka kwenda kufanya. Wapendwa, kama utabeba mzigo wa familia, hakuna kitu kitatendeka kwa hiyo familia ukiwa umefichwa. Utafunuliwa katika ndoto. Nadhani mimi ni mara ngapi naamkaga usiku nikianza kukataa mambo kwetu, na hakuna mtu anajua namuombea, na sitaki wajue. Haleluya! Lakini nataka nikwambie ni usimame kwa nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nataka niongee na wewe. Wewe ndiye advocate wa kwenyu. Kazi ya anaitwa nani? Balozi. Kazi ya balozi akiwa katika taifa, anaakilishaga taifa lake. Na wewe uelewe ya kwamba katika hiyo familia yenyu God is counting on you. Kila utasema ndio utaandikisha, kila utasema ndio kitafanyika, kila utakataa kitakataliwa. Wapendwa, tunangoja waisha wangapi katika pombe? Tunangoja waisha wangapi katika ukimwi? Tunangoja waisha wangapi katika dhambi ambao tunaitanishwa na wao tukiwa katika ufalme? By fire by force, hiyo pombe na iwakatae. By fire by force, ukahaba na uwakatae. By fire by force. Ah! Mũndũ agathiĩ akanyua akarara akĩrĩo nĩ nda, rũciũ akamĩona akamĩeherera. Halo, nimeongea na lugha ya Kilatini juu ya kukasirika. Wakienda kukunywa hiyo pombe wanalala wakiumwa na tumbo, wanashindwa ni nini? Kumbe kuna mtu ako kwa magoti.
Lakini unaona wazazi wako wakichomeka. Kama utakuwa na saa hii, maombi yako inaweza fanya tofauti. Samahani kwa wale wameshelewa tayari washaaga. Lakini wewe mwenye uko na nafasi, tumia hiyo nafasi vizuri kuanza kuwadai katika ufalme wa Bwana. Wapendwa, hakuna raha kana ya kwamba hatutawawini in Christ. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Tuchukue mzigo kutoka leo. Tuchukue mzigo kutoka leo. Sio mambo tu ya kuamka unaombea kazi yako, unaombea familia, unaombea pesa, unaombea ndoa peke yako, I and I and I and I, na maombi yako inaishia kwa I. Sio kusudi la Bwana. For Jerusalem's sake, for Jerusalem's sake, I will not hold my peace. Nipate mtu mwenye atasema huku kama hakujakaa vile ninataka, silali ng'o. You are the gatekeeper. Gatekeeper determine who is coming in and who is going out. Wapendwa, ukiona mambo inatendeka kwenyu, uliza imepitia wapi? Halo? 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 Ukiona kuna jambo limepitia kwenyu, na usitake wajue unawaombea. Unaufanya ili wajue, hufanyi ili usifiwe. It is you and God. Wewe omba ugoje result. Haujanipata. Omba ugoje result. Omba ugoje result. Sisi ndio tutasimama tuseme no more premature death. Sisi ndio tutasimama tuseme tumeshoka na tumeshoka na for Jerusalem's sake I will not hold my peace. Bwana Yesu apewe sifa. God is counting on me. God is counting on you. Umebeba generation. Anaongea na wewe, umebeba generation. Bwana haangalii akina nani na nani walifanya dhambi. Bwana anaangalia ni nani anasimama. Mahala kuna muombezi, naomba mnisikize, maangamizi haitakuja. Maangamizi inakuja kama waombezi tumelala. Biblia inasema wakati walilala, yule muovu alipata magugu. Kanisa tuamuke, tukatae kulala, tusimame kwa nafasi zetu. Pigia Bwana makofi mazuri. For Jerusalem's sake. Sasa ondoa Jerusalem, weka jina la familia yako. Kama inaitwa familia ya Maina, sema for familia ya Maina sake, or familia ya Joseph sake. Ondoa hiyo jina Jerusalem, sasa weka jina yenu hapo. Uanze kutangaza, I will not hold my peace. Hello. Ati wewe uko na amani na umepumzika na huoni ikiwa shida, yale mambo yanaendelea kwenu. Halo. Na uko vizuri sana, unashuhudia naenda mbinguni kwa imani. Na uko na amani. How? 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 Tutakuwa na amani aje ikiwa ya kwamba watu wetu wanaelekea motoni? Halo? Tutawa force by fire by force. Kuna mambo itawakataa. Kuzimu itawakataa. Magonjwa itawakataa. Kansa itawakataa. Diabetes itawakataa. Magonjwa itawakataa. Ushawi utawakataa. Diviners watawakataa. Hallelujah! Kwa sababu kuna mtu anasimama katika pengo. Kuna mtu anajua nafasi yake. Kuna mtu anajua kazi yake. Wapendwa, sisi ndio askari. Askari sio lazima watoshane na raia. Askari wale wanalinda huu mji na sisi ni akina nani wengi? Kwa nini unajidharau? Uko na bunduki. Halo? Uko na bunduki. Tumia imani yako vizuri ndio bunduki. Tumia imani yako vizuri. Waende. Why you have what it takes. Biblia inasema tuvae silaha zote za vita. Tuingie vitani tuwatoe. Biblia inasema katika kitabu cha Jude 1:23, wengine tutawatoa katika moto. Hello, there are others who will snatch them out of fire. Let us snatch them. Let us not hold our peace. Wakati watu wetu ni kuisha wanaisha. Let us not hold our peace.
Sio kwa sababu ya wanasiasa, sio kwa sababu ya gavana, hawatajwi. Mwenye anatajwa ni wewe, hauonekani. Lakini tumetoka kwa magoti, tumeanza kupiga makelele kama watu wengine. Wapendwa, wale tunafaa kupeleka nyumbani, tunawapeleka kwa magoti. I'm online, naongea na kanisa. Hii makelele tupunguze, twende kwa magoti. Sisi ndio tunaweza waajiri na sisi ndio tunaweza wapeleka nyumbani. Kile hatutaki hapa duniani, Biblia inasema kitakataliwa juu mbinguni. Ni vile kanisa tumekosa kuelewa. We are sleeping giant. I'm praying that God will wake the shark. Kanisa tuamuke. Tumebeba authority, tumebeba mamlaka, tumebeba uweza. Sisi kazi yetu sio makelele kama watu wa dunia, kama watu wenye hawajui msaada wao unatoka wapi. Sisi msaada wetu unatoka kwa Bwana. Sisi ndio kwani hata kwa Biblia nionyeshe mfalme mmoja alitawala bila kuruhusiwa na kanisa. Nionyeshe Biblia nzima, nionyeshe. Hata Saul mwenye hakuwa kwa kusudi la Bwana ilibidi aende amwagiliwe mafuta na Samuel. Lakini kanisa, kazi yetu sio makelele. Kazi yetu ni kwenda kwa magoti. Kile tutakataa hapa duniani, juu mbinguni kitakataliwa. Ieleweke na ijulikane. Kanisa tuinuke, kanisa tuchukue nafasi zetu. Ni sisi tutatetea familia, ni sisi tutamuitia Bwana, ni sisi tutaleta tofauti. Kuna mambo hayatabadilika kana ya kwamba sisi hatutabadilika. Kuna mambo hayatabadilika kana ya kwamba tutaketi. Ninawaongelesha hivi ili muanze kuwa na mzigo. Nawaongelesha hivi ili uanze kuangalia kwenu. Sasa inakutuma kwenu. Angalia ile mambo inatendeka. Kuna mambo inatendeka na wewe sasa unakula, unashiba na unasema niongeze supu. Kuna mambo ikianza kutendeka kwenu unafaa uweke sahani kando. Biblia inasema mapepo ingine haitaenda kwa kukula na kukunywa, itaenda kwa maombi ya kufunga na kufanya nini? Kasirika. Mara ya mwisho ulijifungia familia yenu ni gani? Mara ya mwisho ulifungia ile mambo inaendelea kwenu ni gani? Mara ya mwisho ulitangaza, nimetangaza siku 3 za kufunga na kuomba. Nimetangaza siku 3 za kukataa hii mambo katika maombi. Biblia inasema kile tutakataa hapa duniani kitakataliwa wapi? Unangoja iende namna gani kama hujaikataa katika maombi? Sisi ndio tuna approve na sisi ndio tunakataa na sisi ndio tunakubali. Sasa the power ambayo imewekwa ndani yako hauitumii. The authority ambayo is deposited in you hauitumii, maana inatumikaka katika maombi. Kasirika, kasirika, anza kusema kuna siku nitafunga na nitaomba na kuna mambo nitakataa huku. Yaani unafikiria Daniel, Shadraka na Meshach walijulikana hivi hivi. Soma Biblia. Hao vijana walijipeana kwa Mungu. Vinono zilikuwa, wakasema tunakulaga lakini sio wakati huu. Naomba unisikize. Usisome tu ati Danieli aliinuliwa, Danieli moto aliwekwa kwa moto hakuchomeka. Hapana. Wacha kusoma tu pande moja peke yake. Angalia the life of sacrifice waliishi. Wapendwa, washa maisha yako ya siri idhihirike wazi mbele ya Bwana. Washa kujifisha. Ukitoka kujifisha katika uwepo wa Bwana, kuna mambo yataanza kuonekana katika maisha yako. Lakini kama hauna time in the presence of God, kama hauna time, kama hakuna time una spend in the presence of God, na unatarajia uone mambo yakitendeka, itatendeka namna gani? Daniel, Shadraka na Abednego wakiwa maisha yao ya siri walisacrifice some opportunities. Kuna mambo walisema huu nyama tunakula lakini sio wakati huu. Elewa majira ukiwa muombezi.
Majira gani ya kusema uongezwe kasupu na ni majira gani ya kujipeana kwa Mungu. Elewa ni majira gani. Bwana Yesu apewe sifa. Elewa ni majira gani ya kukaa kwa magoti. Elewa ni majira gani. Hii funguo ya kanisa iko hapa wazi. Hii hakuna mtu anasema anazuiwa kuingia hapa mshiriki. Elewa ni majira gani ya kuja uitishe funguo. Hata kama utakuja kumulilia Mungu hapa, useme leo naenda kushinda kanisani. Huu ni mlima wa Bwana. Shida ambayo tunayo kanisa, hatujaelewa ya kwamba kuna mambo tunapaswa sisi tusimame katika pendo. Wakati Hana alishoka, jambo haikutendeka kama haikutendeka. Ilitendeka. Lakini ilibidi Hana ashoke. Wapendwa, kuna mambo haitendeki katika maisha yenu. Kuna mambo haitendeki katika familia zenu. Maana hamujafika mahali mshoke na kile kinaendelea. Ninaongea na kanisa, let us come out of our comfort zone and let us call upon the Lord. Let us pray and believe something will happen in this marriage. Something will happen in this family. Hatutagoja familia ingine ivunjike. Hatutagoja ndoa ingine ivunjike. Hatutagoja mtoto mwingine akufe. Hatutagoja kansa ibebe mwingine. Ni wangapi wanaelewa hii mambo ni maroho? Hello. Hii mambo ni maroho. Unajua wakati mwingine tukihubiri hapa watu wanaweza fikiria ni kuongea tu. Kuna mshirika mmoja na salia kwa hapa kanisani. Siku moja alienda kuombea mtu rafiki yake, wakatoka akaenda kumwangalia akiwa mgonjwa. Si unajua tu ukienda kuangalia mtu mgonjwa, si mkitoka utaomba, maana wewe ni mtu umeokoka. Wakati alikuwa anatoka si akaomba. Alipoomba akatoka akaenda nyumbani. Si unasikia alikuwa ameenda kumwangalia na alikuwa na tumor ya matiti ya kansa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliniambia alipofika nyumbani, wacha matiti yake ianze kumuuma na imuume na ianze uvibe. Na umesikia ametoka kuombea nini? Ni mtu wako hapa kanisani sasa naongea. Ametoka mahali kuangalia mtu alikuwa na nini? Sasa niwaonyeshe hii mambo inakuwaga roho. Usifikirie tu magonjwa vile mnafikiria. Mambo mengine ni maroho. Sasa bwana yake akamwambia sasa si tuende hospitali. Akamwambia hapana. Hii siwezi kwanza peleka hospitali kabla nifike kwa pastor. So nilipomaliza ibada nikaona amekuja hapa. Wakati watu kwa na ofisi, akakuja hapa. Kaniambia pastor, nilienda kutembelea mtu alikuwa mgonjwa na alikuwa na kansa ya matiti. Na vile tu mkishamaliza kuongea na mtu si utaomba tu. Yeye kumaliza kuomba na kutoka jioni, matiti yake ikaanza kumuuma na kumuuma na kumuuma na kumuuma sana. Nimwambia tulete mikono. Tukaomba. Sasa alikuwa ametoka kuona huyo mtu, I think kulikuwa Saturday mchana. Kama sio Saturday kulikuwa Friday. Maana ilikuwa sasa akuje Saturday alafu then Sunday. Sasa wakati tuliomba kutoka pale akienda nyumbani, huo uvimbe ukaondoka, hiyo ushungu ikaisha, na mpaka wa leo ako hapa. Na ninakwambia ni kabla hata tujenge ile ofisi. Kwa hivyo sio juzi nakwambia. Kama unapigia Bwana makofi, simpigie ya adabu. Bwana Yesu apewe sifa. So ni nini nakwambia? Ni nini ninakwambia? Mambo mengine tunayashukuaga tu ni magonjwa. Si mfalme Uza aligonjeka ile inaitagwa ile inatokaga uzaa tunaitaga nini? Boils. Lakini alikataa kutafuta Mungu, akaidharau. Biblia inasema ya kwamba alitafuta tu nini? Alitafuta tu physician. Lakini Biblia inasema ugonjwa wake ulimpeleka mpaka nini? Kaburini. Wapendwa, nisikizeni. Hata kama utakunywa dawa, hapa kanisani si mtu asikunywe dawa. Lakini kando na kwenda hospitali, call upon the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna magonjwa mengine mnaweza tumiwa. Iwe ya kwamba hiyo familia hakuna pesa itawahi simama. Na wewe unaonaga ni kawaida tu. Unaonaga ni kawaida tu. Si nikusaidia tu wazazi, unaonaga ni kawaida tu. Si nikusaidia ndugu yangu akiwa mgonjwa, unaonaga ni kawaida tu. Huombagi. Lakini haujui ni madhabahu ilipandwa kwenyu ya kuwafilisisha nyote pesa. Kwa maana hakuna vile utakaa na pesa kwa mfuko na ndugu yako ako na magonjwa.
Kuna vile utakaa na pesa yako kwa mfuko na ndugu yako ako kwa shida. Kwa hali ya kawaida lazima usimame na ndugu yako. But nataka nikwambie, kabla usimame na yeye na pesa na vitu zingine, ingia kwa magoti, anza kuitia Mungu kuhusu the same. Kuna mambo pengine adui aipanda kwa hiyo familia yenu, awafilisishe nyote, na kwa sababu wewe haugusiki, wewe ni moto, anapitia kwa wale hawaombewi. So kama hauwafuniki na maombi, hiyo ndio ile njia shetani anatumia kuingilia maisha yako, kuingilia familia yako, kuingilia ndoa yako, kuingilia biashara yako. Siku ya leo nimekuita uamuke, uanze ku call upon the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Whoever will call upon the name of the Lord shall be saved. Underline that word. Whoever will call upon the name of the Lord. Kama kutapatikana mtu mwenye ataitia jina la Bwana, hata Biblia inasema hata kama itakuwa ni dakika yake ya mwisho ataokolewa. Na ukweli Yesu akaprove hiyo pale msalabani. Yule soja dakika ya mwisho alimuitia nani? So kutoka leo na kwenda mbele, lazima tuitie watu wetu katika ufalme, katika jina la Yesu. Praise be to the name of the living God. The book of Mark 11 verse number 24.
Matthew 11:24. But I say to you that it shall be more tolerable for the land of Sodom in the day of judgment than for you.
Mark 11:24.
Mark 11:24. Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you will receive them, and you will have them.
Kuna mtu ako na King James Version? King James, sio New King James, nataka King James old one. Uko na Biblia inasema the desire. Whatever things you desire. Ndio hiyo version natafuta, nisome kwa haraka.
Therefore, I say unto you, what things soever you desire when you pray. Therefore, I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Nisikize sasa, niangalie, weka Biblia chini. Bwana anisaidie uelewe. Whatsoever things you desire when you pray. Naomba unisikize. Bwana ako na desire fulani juu ya maisha yako. Ako na desire fulani juu ya maisha yako. But ili hiyo desire iashiriwe ndani yako, it is when you pray. Oh, si Mungu anisaidie unipate. Whatsoever things you desire when you pray. Let me listen this to this. We pray according to the desire and to the will of God, isn't it? So, maombi yako ikilingana na the desire of God. What happened is this. Bwana ako na mawazo fulani, ako na desire fulani kukuhusu, ako na desire, kuna jambo fulani Bwana anataka kukutendea. But the key ili hiyo jambo litendeke ni maombi. When you pray. Kwa hivyo, mtu mwenye anakaa kwa maombi sana, Mtu mwenye anakaa kwa uwepo wa Mungu sana katika maombi, Bwana anaashiria desires zake mingi. Si ni neno la Bwana linasema in the book of Psalms, Psalms 25 verse 14. Hebu tushikanishe hiyo maandiko. Kisema nifungulie kwa haraka tafadhali. Psalms 25 verse number 14 kwa haraka tafadhali. Any person can read mwenye amepata.
Psalms 25 verse 14. The secret of the Lord is with those who fear him.
God bless you. Sikiza hapa. That desire is sacred in the Lord. Ni kitu kimefishika ndani ya Bwana, but kinafishuliwa tu kwa wale wanampenda, wanamtafuta katika maombi. Naomba unisikize kanisa. Kuna desire Mungu ako nayo juu yako. Ili unipate vizuri, fungua katika kitabu cha Jeremia 29 verse 11. Tuisome tu hata kama tunaijua wengi. Jeremia 29 verse 11.
Jeremiah 29:11. For I know the thoughts that I think towards you,
Sikiza, hata kabla upitishe hapo. God knows. Niangalie sasa hata kama unasoma. God knows what he think about you. Hausemi kuhusu sisi. Individual, si ni singular. Anaongea na individual. Anajua vile anakufikiria sio vile ananifikiria. Hebu maliza.
says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope.
God bless you. Bwana anajua. Kwanza tufikishe hapo. Lakini kile Bwana anajua kibecome reality. Prayer is a ladder, is a bridge which transport things from spiritual realm to natural. Maombi ndio ngazi ama bridge. Kama vile unajua hapa kukiwa na mto, hutavuka pande ile bila bridge. Maombi ndio unaingia ng'ambo ile, unalete kile unataka pande hii ingine. If you are Christian and you don't pray, maisha yako inaweza kontroliwa na any forces. Hata kama uko na nguvu za Bwana, lakini kama unaomba, kama unakaa kwa uwepo wa Mungu, kama unachukua muda kuwa kwa uwepo wa Mungu. Kanisa nisikizeni, nataka tukue serious na maombi. Tukue serious na kumtafuta Mungu. Tukue serious na kuwa katika uwepo wa Mungu. Tukue serious. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. I know the thought that I have towards you. Bwana ana mawazo mema. Lakini that desire of God is only dropped in your heart when you pray. Wale at least tunahubiriki hapa, mostly wale wanamtegemea Mungu. Unajua the more unaomba, the more Bwana analetaga message in a different fashion. The more unaomba, the more Bwana anakupatiaga the revelation. The same case, zaidi vile utaendelea kukaa kwa maombi, ndio kuna new desires zinasaliwa ndani yako. Ndio kuna maono mapya yanasaliwa ndani yako. Ndio kuna desire, kwa maana kuna mambo, kuna utajiri fulani Bwana amekuwekea. Nikuulize swali. Samaki ikienda kwa maji ina struggle. Badi ikienda kwa anga ina struggle. Mti ukiipanda chini ina struggle. But lakini toa samaki kwa maji. Naomba mnisikize.
Tamani kujua the desires of God concerning you. Kuna mambo unastruggle na utastruggle tena. Oh my God. Nitaisemaje unipate vizuri? Ungenipata ungesema amen. Ukijua your desires in the Lord. Huenda kuna biashara una struggle nazo, lakini hiyo sio area yako. Lakini kama unakaa kwa maombi, unasikia kama kuna ka desire fulani kamekwambia na siniendee viatu. Halo? Kuna mtu mmoja na alikuwa anauza nguo za mtumba tu, alikuwa anaendea hapa Gikomba. Siku moja akaomba, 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 akamwambia Mungu nifunulie, nisaidie. Alipokuwa anapita tu kwa barabara hivi, aliona jamaa anauza tu vitu fulani. Si kama mnakumbuka vile tu vitu tulikuwa tunajipiga piga darama hivi twa watoto, tutakataka kwa aina fulani. Yeye alikuwa anapita, akasikia desire fulani imeanguka kwa moyo wake, na hizi vitu nikipeleka Nakuru. Na unajua alikuwa anakujia nguo za mtumba, lakini already alikuwa ameombea hiyo kitu sana, Mungu ampatie direction. Unajua alienda kwa hiyo jamaa anauza hizo vitu, akamwambia ya kwamba tafadhali, naomba tu unionyeshe ile duka unanunua hii vitu, mimi nitakupatia mia ngapi? 500. Na mimi sitakuharibia kazi, mimi napeleka mpaka Nakuru. Kwa hivyo siuzii wapi? Akamwambia utanipatia 500? Aliambia jirani yake niangaliliage hapo. Mara moja jamaa akashikwa, akapelekwa huko chini. Kwanza kulikuwa nyumba chini kabisa, mali yake jipeleka peke yake. Akaenda akakuta zile vitu, akanunua tena zikiwa mingi. Sijui alikuwa anatuambia alikuwa ananunua sijui kamoja 35 ama 40. Alienda kuuza hizo vitu huko pande za Nakuru, moja 150 na 200, moja 150 na 200. Na sikukawia, mara moja zikaishi. Kaanza kuchukua akizipeleka Kericho, kaanza kuzipeleka, maana kule mashinani hasipo, watu hawajui. So kule ni kitu fani sana, na anakuja anaokota na 35, 35, 35. Na anabeba mzigo mkubwa. Jamaa aliomoka hakuomoka. Why? Just a desire. God anaweza kuweka tu ka desire fulani ndani yako. Washa hapo una shida ukijisumbua na biashara. Ka desire tu fulani, uanze kuona kuna mambo umeanza kufanya simple way na Bwana anakushindania. Desire. Kuna desire. Mungu tu atufunulie. Ni njia gani? Hebu angalia mpaka wafalme wa pale awali. Hata saa hii. Saa hii za Israeli inapigana. Hawezi enda kwa vita kabla hawajasikia kutoka kwa Bwana. Ni sisi tu tunafanya mambo bila kumsikia Bwana. Hata kama uko na capital, I dare you, usiende kununua hizo vitu kwanza kabla ya kumtafuta Mungu. Hata kama uko na capital, usiende kununua hata hiyo kiwanja kabla ya kumtafuta Mungu. Hata kama uko na capital, we are not talking about money, we are talking about God. Umemtafuta Mungu kwanza. Umemtafuta Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna desire zinakuwaga ndani ya Mungu kutuhusu. Hizi desire wakati tuko katika uwepo wa Mungu zinaangushangwa katika mioyo yetu. Zinapoangushwa unaanza kusiombea. Ukianza kusiombea zinakuwa manifested. Unanipata? Bwana anaiangusha katika moyo wako wakati unaomba, unaanza kuiombea. Unapoiombea inakuwa manifested. Sasa inakuwa real. Haleluya, inakuwa real. Maana naye Bwana hatatenda kitu kama hujaiombea. Kwa hiyo sasa inaangushwa katika moyo wako, ili sasa unapoiombea inatokezea kulingana na mapenzi ya Bwana. Lakini ili uijue hiyo mapenzi, tumesikia inakuwa kwa mawazo ya Mungu juu ya kila mmoja wetu. Ili uweze kuijua, hautaijua na njia ingine, utaijua tu na kupitia kwa maombi, utaijua tu na kukaa katika uwepo wa Bwana, utaijua tu na kutafuta uso wa Bwana, utaijua tu kama utakaa in the presence of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. The more una take time ya kukaa kwa uwepo wa Bwana, the more Bwana anakufunulia mawazo yake. The more una take time ya kukaa kwa uwepo wa Bwana, the more Bwana anakufunulia the next page. Maisha ni kama page. Unaona hivyo? Kuna page ingine.
The more unaendelea kuomba, kuna peji ingine. The more unaendelea kuomba, kuna peji ingine. Si Biblia inasema vizuri ya kwamba Joshua kuna mahali alifika akakaa chini akakosa kumtafuta Bwana. Biblia inasema neema ilifanya nini? Sio hata Mungu mwenyewe anamuuliza, sasa ulikaa chini na saa hii kuna mashamba mingi yenye unafaa kuwini. Saa hii kuna mashamba mingi yenye unafaa kupokea, lakini vile umekaa hauwezi uipokea. Wapendwa, si tukae katika maombi ili tupokee hiyo mashamba yetu. Si tukae katika maombi ili tuende the next level. Wapendwa, tuombee jamii zetu, tuombee maisha yetu, tukae katika maombi. Hii mambo ya kuamka umekimbia kazini, hii mambo ya kuamka kuna kazi unaenda kufanya, hii mambo ya kuamuka kuna unafukuza pesa na unafukuza mambo. Wapendwa, si tukome katika jina la Yesu. Si tukae katika uwepo wa Mungu. Si tukae katika kumtafuta Mungu. Si tukae katika uwepo wa Bwana. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Wakati utakaa katika uwepo wa Bwana, milango yako itaanza kufunguka. Wakati utakaa katika uwepo wa Bwana, Bwana ataanza kukufunulia ni nini anataka kufanya katika maisha yako. Ni nini anataka kufanya katika ndoa yako? Ni nini anataka kufanya katika hiyo biashara yako? Ni nini anataka kufanya katika maisha yako? Lakini key number one, stay in the presence of the Lord. Maana kuna desires za Mungu hautasijua isipokuwa ukae katika uwepo wa Bwana. Romans 12 verse 2 inasema ya kwamba tubadilishwe nia zetu. Aha. Tubadilishwe nia zetu. Hebu isomwe tu, inisomee tu. Romans 12 verse 2 na nisomewe pia Matthew 17 verse 2 kwa haraka.
Romans 12 verse 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Naomba unisikize unapotufungulia, mwingine atufungulie Matthew 17 verse 2. Naomba unisikize. Usiwe conformed to this world. Naomba unisikize vizuri sana. Niangalie sasa, achana na Biblia mwingine. Mtu mmoja tu atufungulie Matthew 17 verse 2. Wengine waniangalie. Naomba unisikize. Ati msifanane na dunia. Ukiwa hauombi, ukiwa hauchukui time ya kuwa katika uwepo wa Mungu, unafanana na dunia. Na for you to know the perfect will of God, Biblia inasema be in the presence of God. Na ni kweli hata mtu anasikiaga. Mimi hata nikiwa pastor, hata mimi unipatie tu mic nikikuja tu, nikiwa sijaomba na sijakuwa kwa uwepo wa Mungu, nina feel kuna eneo sijafika. Hello, isipokuwa uwe umemzoea Mungu. Isipokuwa uwe umemzoea Mungu ati kwamba tu unaweza patiwa mic na uanze kuongea. Wale watu tu hatujamzoea Mungu. For sure unasikiaga kabla ukuje hapa. You need some time in the presence of God. You need. Si ati ya kwamba hata kama, si ati kuna dhambi umefanya, hapana. But just umetoka huko nje kuingia kwa madhabahu hapa. You feel haufai. You feel kuna kajani unataka kwenda na Mungu ili ushike hii kipaza sauti. Na hapo ndio Biblia inasema don't be conformed in this conformed. Kufanana na hii dunia. Kufanana na dunia ni kama hauishi maisha ya maombi. Kama you don't take time in the presence of God, for sure hiyo ni kufanana na dunia. Hapo inamalizia na kusema nini? Ili ukaweze kuyajua what is perfect will of God. Ili ukaweze kujua ni nini mapenzi hasa ya Mungu. Ili ukaweze kujua ni nini kusudi hasa ya Mungu. Oh my God. Imagine kuna watu wataenda kaburini bila kujua mapenzi hasa ya Mungu. Why? They never spend time in the presence of the Lord. They spend time researching. You are good researcher. But can I tell you the truth? Research there is somewhere haitakushukupeleka.
Unajua kujipanga na kuweka pesa, eh? Unaweza jipanga mpaka mwaka mzima ili ufanye biashara, lakini hiyo mipango yote haujaweza kuchukua hata siku moja ama mbili ya kufunga na kuomba kutafuta Mungu concerning the same. No wonder zinafunguliwa zikifungwa. Why? Because you have not first of all invested in the spiritual realm. Biblia inasema na tusifanane na dunia. Kama hauombi, kama huchukui muda wa kukaa kwa uwepo wa Mungu, kama huchukui muda wa kumtafuta Mungu, kama huchukui muda wa kukaa kwa uwepo wa Mungu, elewa ya kwamba matamshi yako. Au kuona Petro anaenda kwa watu wa dunia mpaka akifungua mdomo kuongea wanasema huyu ni kama nani? Kwa maana alipofungua mdomo dunia ina maongezi yake. Paul ana maongezi ya kukaa na Yesu. Hata kama ana sio Paul, Peter alikuwa amejaribu kujivisha. Alipofungua mdomo kuongea aliambiwa nini? Huyu anaongea kama nini? Tuna maongezi yetu tukikaa kwa uwepo wa Mungu. Na ukikaa kwa dunia utajulikana, watakutapika. Ukiona hata watu wa dunia wanakuja mahali huko na wanaongea nonsense zao ukiwa hapo, something is wrong. Watu kama geni. Ukiona watu wa dunia na wanajua umeokoka na wanakuja mahali huko na wanaongea nonsense zao ukiwa there, ukiona hawakutambui waondokee. Kesho hawataongea hivyo mahali huko. Unanisikiza? Ukiona wameanza kuongea mambo hawafai kuongea in your presence, ondoka mahali wako. Ukiwaondokea kesho hawataongea hivyo ukiwa. Kwa maana Biblia inasema musifanane na dunia. Don't be conformed. Ili kwa nini? Ili mukayajue. I wish kungekuwa na hii mwekewe hapa. Ili mukayajue mapenzi kamili ya Mungu. Ili mukayajue mapenzi kamili ya Mungu. Kuna mapenzi kamili kunihusu. Oh my God. Sitaki mtu apate huu ujumbe leo aanze kuomba serious. Maana kuna mapenzi yako. Si unirudie hiyo maandiko kwa Kiswahili mtu tupate. John, nisomee kwa Kiswahili hiyo maandiko kama hujaifunga. Romans 12:2. Mama Kabwa, nisomee kama ni wewe umefungua. Romans 12:2. Warumi 12. Hebu nisikizeni vizuri, sikizeni hiyo maandiko vizuri.
Nasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kuwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Naomba unisikize. Kuna mapenzi kamili. Kuna mapenzi kamili, lakini haiashiriwi kwa kila mtu. Inaashiriwa kwa yule mtu amefanywa upya nia yake. Inaashiriwa kwa yule mtu amekuwa transformed. Elewa ya kwamba hata wakati Elijah alikuwa anamwaga mafuta, alikuwa ametamka unabii wa ile mafuta ilimwagika tu mradi tu kuna nafasi. Mapenzi kamili ya Mungu itatimika juu yako na ndani yako as long as kuna nafasi ndani yako. As long as you are transformed. As long as your mind is transformed. Tukatae ukawaida. Tukatae hii maisha ya ukawaida. Thank God. Maana leo niliona watu wengi walijitolea kuingia kwa maombi mapema. Saa 2 kuna kikundi kikubwa kilikuwa kanisani. Guza tu jirani yako mwambie kama ni wewe ulilala, jua kuna watu walikuwa kwa maombi. Hallelujah. God bless you. Mtu anajua tu sio kukuja ibada peke yake. Anataka kukuja kumulilia Mungu. Sitaki niweke watu wengine kwa majaribu hapa. Maana kuna mwingine pale ninajua masaa yenye anafikaga kazini town. Na ni town. Na vile kuna kuwaga na jambo. Na najua ile masaa anafikaga. Na sitakutaja, Yesu ni Bwana. Mimi nimeokoka, siwezi taja mtu. Pia jirani yako pastor ameokoka. Siwezi taja mtu. Lakini mimi ninakujua. Na ninajua unafanyaga kazi town. Na ninajua ile masaa unafika. Haleluya.
Juu ya kuogopa usipigwe kalamu. Nami nataka uanze kuogopa kutoka leo, kutaka kujua mapenzi makuu ya Bwana juu ya maisha yako. Hii maombi ya dakika 5 kuna kiwango haitakupeleka. I better be sincere with you. Yes, kuna kiwango utafika, sikatai, lakini kuna kiwango utafika katika roho. Hii maombi ya kusema tu naombewa na pastor, sikatai, ninakuombea na ninawaombea, maana hiyo ndio kazi yangu. Lakini nataka unisikize vizuri sana. Kuna kiwango chako wewe mwenyewe unafaa kujiombea ili ukajue mapenzi kamili ya Mungu. What is the perfect will for God over that business? Ni mapenzi gani kamili ya Mungu juu ya hiyo ndoa? Ni mapenzi kamili. Nataka mnisikize vizuri. Kuna mahali nanunuaga nyama, hapo nje wanaandikaga kilo kamili. Kwa hiyo kuna kilo bandia. Wameandikaga hapo nje. Ati usishangae yetu iko na bei kubwa, maana hii ni kilo kamili. Halo. Kwa hivyo kuna ingine iko na bei kidogo lakini sio kilo. Hebu jiulize, hiyo ndoa vile iko, hiyo maisha vile unaishi, ukiangalia hivyo wewe, are you comfortable nayo? Ati ni mapenzi ya Mungu kamili? Basi ukiona sio mapenzi ya Mungu kamili, siri nimekwambia ni nini? Spend time in the presence of the Lord. Si tuko na simu hapa? Kuna simu yeyote itadownload kitu hapa? Hii simu ina uwezo wa kudownload ama haina? Itadownload bila data? Basi nayo data ni maombi. Uko na capacity ya kupokea. But the problem is hauna data. Guza mtu muulize uko na data? Basi Mama Junior hajadanganya. Haleluya. Basi inuka. Uinuke. Haleluya, upate data. Mama Junior data iko. Kikaa kwa uwepo wa Mungu. Mama Junior hajadanganya jirani yake. Mwambie ukweli simepungua. Halo? Mama Junior ameokoka. Lakini nataka usikae hapo Mama Junior. Inuka uanze kutafuta uwepo wa Mungu. Mimi najua wewe tu ni jirani hapa. Kwa hivyo unavaa hata kuwa tumekuta umefungua kanisa. Sisi tunatoka mbali. Halo? Wapendwa, hebu imagine. Ninaelewa wakati unataka kusafiri kwenyu kama ni mbali. Saa 11 unakuwaga town. Halo? Tukingoja gari. Na hiyo ni safari ama ni maana kuna mahali unafanya nini? How much more tukitaka kujua mapenzi kamili ya Mungu. Basi kama kweli unaona umefika kamili, kuja haki unisaidie na maombi, maana mimi sijafika kamili. Nikiangalia ile status kanisa iko, sijaiona imefika mahali Mungu anataka. Nikiangalia familia yangu sijaona nimefika mahali kamili. Na kama tunataka kujua mapenzi ya Mungu kamili, hiyo desire inadownloadiwa katika maombi. Mungu anaidrop katika mioyo yetu. Ukishaiombea inakuwa reality, maana imetokana na mapenzi ya Mungu. Kuna mambo tusipoiombea ambayo imetokana na mapenzi ya Mungu haiwezi become reality. Lakini the more tumekaa kwa uwepo wa Mungu na the more tunatafuta Mungu, inaendelea kukua reality juu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. It is only in prayer. Matthew 17 verse number 2.
Matthew 17:2. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became as white as the light.
God bless you. Wakati Yesu alipanda na mitume kwa mlima, alibadilika mbele zao. Wapendwa, maombi hubadilisha. Uwepo wa Mungu hubadilisha. Hallelujah. If you stay in the presence of God, kuna mambo ukitoka ule mlango yatabadilika. Sure. Jua ya kwamba mitume walikuwa wameenda kuona Yesu unajua mitume walikuwa wameenda kama watalii. Very unfortunate, kuna watu wanakuja hapa kama watalii. But kuna wale wamekuja kumtafuta Mungu. Kuna wale wamekuja kukaa kwa uwepo wa Mungu. Kwa hivyo mitume Walikuwa na all time ya kwenda kuangalia Yesu amewaambia wapeleke wapi. In another word, mitume walianza kuomba serious Yesu wakati alienda. Wapendwa, ni wakati huu Yesu alisema ati wakati bibi harusi ako katika sherehe hawezi funga, lakini wakati bibi harusi atafunga, ataenda, watafunga na watafanya nini? Majira ambayo tuko ndani yake ni ya kufunga na kuomba. Majira ambayo tuko ndani yake ni ya kumtafuta Mungu serious. Inuka, anza kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Inuka, anza kukaa kwa uwepo wa Mungu. Hii kanisa nimekwambia imefunguliwa. Hapa hakuna biashara ingine, biashara ni maombi hapa. Ukikuja useme, usacrifice, useme mimi nitakuja hapa hata kama ni siku tatu, sangu mimi mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Nafurahiaga sana wakati nikipita tu hapa ama nikikuja hapa nakuta kuna mtu anaomba. It's very encouraging. Kwa maana kunaonekana mtu amejua siri. Ushindi unapatikanaga wapi? Neema inapatikanaga wapi? Breakthrough inapatikanaga wapi? Wapendwa, ningetaka niwaambie, tukikaa kwa uwepo wa Bwana kuna mambo yatabadilika. By fire, by force, kuna mambo yatabadilika. Si tukatae kuridhika na vile hali ziko. Ukiona mtu haombi serious, elewa ameridhika. Lakini ukiona mtu anamaanisha, ukiona mtu anamaanisha, wakati mwingine nawahurumiaga. Sababu kweli pengine hata pengine nitawaangalia vile mnaomba na vile ninajua mahitaji yenu, maana mimi ni pastor wenu. Wengi wenu najua mahitaji yenu. Nikiomba, nikiona vile unaomba, ninaomba si Mungu wangu usaidie so and so ajielewe na aelewe ni nini anadili nayo. Maana lazima ukuwe serious katika ulimwengu wa kiroho. Lazima ukuwe serious katika kumtafuta Mungu. Lazima ukuwe serious katika maombi. Lazima ukuwe serious kukaa katika uwepo wa Bwana. Lazima ukuwe serious. Bwana Yesu apewe sifa. Bible says since the time of John Baptist, the kingdom of God is over and the violence shall take it by. Uliza jirani yako, hiyo maombi unaona mpaka kweli inaonyesha vita ndani yake. Halo, ni uombe muombee, hata mtu akikaa mbaya atasikia amegongwa na kiboko. Halo, vile uko serious kwa maombi na una apology, unamwambia wewe kaa kando niombe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tafadhali ile maombi tunaomba tafadhali, wakati mwingine haistui mpaka shetani, haistui mpaka pepo. Pepo anafaa asikie sauti. The righteous are bold like lion. Ukiona vile amegandamiza familia, kasirika. Ukiona vile maisha yako imekaa, kasirika. Wakati Hana alianza kumlilia Bwana kwa kumaanisha, Biblia inasema muujiza wake ukaashiriwa. Wapendwa, neema iko, ni sisi hatuitafuti. Kibali kiko, ni sisi hatukitafuti. Ushindi upo, ni sisi hatuutafuti. Inuka usimame na miguu yako. Inuka uanze kuchukua nafasi yako. Inuka uanze kujielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na utaona kile Bwana ataweza kutenda katika maisha yenu katika jina la Yesu. The book of Jude 1:20. Thank you, Holy Spirit of God. Exodus, Jude, ile kitabu ya mwisho kabisa kule nyuma. 1:20.
Jude 1:20. But you, beloved, building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit, keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ and to eternal life. And on some and
No. Jude 1:20. Nisomee hiyo mstari moja peke yake.
Jude 1:20. But you, beloved, building yourselves up on your most, most holy faith, praying in the Holy Spirit.
God bless you. Building yourself. Praying in the Spirit.
When you pray in the spirit, you do know the meaning of praying in spirit is praying in tongues. Kuna watu hapa mlibatizwa na kuongea na new tongues, but hamzitumiagi. Hamuelewi ya kwamba ni maombi inakuwa ya nguvu sana. It builds up. It builds up. You know, unaweza omba visivyo. Unaomba ukisoma katika James 4:3 inasema ya kwamba maombi mengine yetu haijibiagwi maana hatuombi vile inafaa. Ukiomba na lugha ya kawaida ya English ama Kiswahili ama ya mama, ni rahisi sana kuomba visivyo. Lakini naomba mnisikize. Wale mnajua kuomba in the spirit, you cannot pray isivyo, huwezi omba visivyo wakati unaomba in tongues. When you are praying in tongues, unaomba kulingana na mapenzi ya Bwana. It builds up, it builds you, it builds your faith, inakuinua. Haleluya. Kanisa, naomba mnisikize. Naomba ya kwamba wale mnajua kuomba in tongues, ukiwa uko na 30 minutes za maombi, kwa hiyo 30 minutes ningekuwa advice, tumia dakika 10 za kuomba kulingana na kuelewa, 20 minutes tumia kuomba in tongues. Because when you are praying in tongues, you are praying according to the mind of God. Wakati unaomba na ulimi yako ya kawaida, unaomba kulingana na kile wewe unaelewa. Na wakati mwingine kile unaelewa hakilingani na mapenzi ya Bwana. Sometimes hatuelewi kuna nguvu katika kuomba katika dini. Na adui haelewi hata kile you are communicating to God direct. When you are praying in tongues, you are communicating to God direct. Unaongea na Mungu direct. Kwa hiyo hata pepo na mashetani na washawi na washirikina hawezi elewa kile unasema. Maana unanena na Mungu direct. Bwana Yesu apewe sifa. You are building up your faith. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. The book of 1 Corinthians 14, verse number 15. 1 Corinthians 14, 15.
1 Corinthians 14.
15.
1 Corinthians 14:15. And what is the conclusion then? I will pray with the Spirit, and I will also pray with the understanding. I will sing with the Spirit. I will sing also with the understanding.
God bless you. Hallelujah. Even singing in the spirit. Hallelujah. Hallelujah. Yani unaingia katika dini, katika wimbo. Praise be to the name of the living God. Paul, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba nitaimba in the spirit, nitaomba in the spirit na nitaomba in understanding. Naomba mnisikize kanisa. Watu wengi wanaomba tu maombi ya kuelewa tu. They don't take advantage of the Holy Spirit mwenye aliwabatiza. When you are praying in the spirit, sio wewe. The Bible says he groaned in us with a groaning which cannot be uttered. Analia ndani yetu na kilio ambacho hakiwezi elezeka. Aba ni Roho wa Bwana anachukua mzigo ulio ndani yako, anautoa na mashungu kwa Bwana. Wapendwa, si kutoka leo kanisa tujue maana ya kuomba in the spirit. Let us take time tuelewe kuchukua muda wa kuomba in tongues. Hallelujah. Ni maombi, ni maombi. You are communicating to God direct. Huwezi omba visivyo wakati unaomba in the star. Huwezi omba visivyo wakati unaomba in tongues. Maana ni Roho wa Bwana anaomba kukupitia. Na hata kama uko katikati yetu na hujabatizwa na Roho Mtakatifu, penda sana kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Maana kuna kilio kilicho ndani yako na wewe hautaweza kukitoa, lakini Roho wa Bwana anaweza kukitoa. Kuna mahitaji iliyo ndani yako na wewe hauijui, lakini Roho wa Bwana aliye ndani yako, who can know the mind of a man except the spirit that is in him? The Spirit of God ndiye anatusaidia kujua mawazo ya Mungu, na Roho wa Bwana anajua mawazo ya Mungu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuomba kulingana na mawazo ya Mungu wakati unaomba in the spirit. When you are praying the spirit, ni rahisi sana kuomba kulingana na mawazo ya Bwana. Wakati unajiashiria ndani ya Roho, wakati unalilia Bwana, haleluya, unajiashiria ndani ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Acts 2 verse number 3. Thank you, Holy Spirit of God. Anzia 2. Act 2:2.
Acts 2. And suddenly there came a sound from heaven, as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting.
Continue.
Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Spirit, and began to speak with other tongues.
God bless you. God bless you. Biblia inasema kujazwa na Roho si lazima uwekelewe na mkono na mtu. Hapana. Walikuwa katika nyumba kama vile tuko hapa. Walipoanza kujiashiria katika maombi, kulikuja kama upepo. Na Biblia inasema wakaanza wote kuongea in new tongues. Na Biblia inasema kulikuwa kama miale ya moto. Kama huna habari, wakati unaongea in tongues, spiritually ni moto. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mishale ya moto huwa inaashiriwa. Ukijiashiria katika tongues kwa kumaanisha, wacha hii tongue ya mchezo, na ukia kujiashiria katika tongues kwa kumaanisha, kuomba kutoka kilindini cha moyo. Walipoanza katika ulimwengu wa kiroho, Biblia inasema kulikuwa kama miale ya moto. Dini wakati watu wamejiashiria katika ulimwengu wa kiroho, kuna moto unafanyaga kazi. Kuna nguvu za Bwana huwa zinaharibu na kuvunja na kuharibu connection zote za mapepo na waganga na wachawi. Why? Kwa sababu wakati mnaomba in tongues, nguvu za Bwana zinaanza kutembea. Uwezo wa Bwana unaanza kutembea. Na unakuta ya kwamba neema ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba walipojiashiria katika maombi, kulikuja kama upepo na watu wote wakajazwa. Wapendwa, natamani kanisa nzima hii ijazwe na Roho Mtakatifu. Natamani kama hujajazwa na Roho wa Bwana, utamani kujazwa. Jiashiria tu, sio lazima uwekelewe mkono na mtu. Sio lazima nikuwekelee mkono. Hapa hakuna mtu aliwekelewa mkono na mtu. Walijiashiria tu kwa uwepo wa Bwana. Haleluya. Naye Roho wa Bwana akawashukia. I believe tunaishi wakati wa New Testament. Hata wa leo Roho wa Bwana anaweza kukushukia mahali huko. Bora kujiashiria katika Roho. Maana tunapojiashiria katika Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anatusaidia kuomba in the Spirit. Simama miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Nijaze tena.
Umejazwa na Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa tena mpendwa. Mwambie nijaze tena. Tena. Nijaze tena. Nijaze tena Bwana. Nijaze tena. Roho wa Mungu nijaze tena. Nijaze tena. Nijaze tena Bwana. Nijaze tena. Nijaze tena Roho wa Bwana. Nijaze tena. Mahali nimepungukiwa. Nijaze tena Roho wa Bwana. Tena Bwana. Nijaze tena. Nijaze Bwana. Nijaze tena. Nijaze, nijaze, nijaze. Nijaze tena, nijaze, nijaze. Nijaze, nijaze, nijaze. Nijaze, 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 nijaze. Nijaze, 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 nijaze. Nijaze tena, nijaze tena. Nijaze tena, nijaze tena. Rebo sheke rebo yande rebo sheke rebo yanda. Reba baba yande rebo sheke rebo yande rebo sheke rebo yanda. Reba baba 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 yande rebo sheke rebo yanda. Tujaze, tujaze, tujaze Roho wa Bwana. Jaza kanisa nzima na Roho wako Mtakatifu. Rebo sheka rabo yande. Reba baba yanda rabo sheke rebo yanda. Riba baba yanda rabo sheke rebo yanda. Reba baba yanda rabo sheke rebo yanda. Reba baba yanda rabo sheke rebo yanda. Reba baba yanda rebo sheke rebo yanda. Reba baba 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 baba. Reba baba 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 baba. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Reba sheka rabo yanda. Reba baba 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 baba. Yanda rabo sheke rebo yanda. Reba baba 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 baba. Yanda rabo sheka rabo yanda. Reba baba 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 baba. Reba baba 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 baba. Rebo sheke rebo yanda. Reba baba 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 baba. Yanda rabo sheke rebo yanda. Reba baba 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 baba. Take over, take over, take over. Take over, Holy Spirit of God. Take over, Holy Spirit of God. Take over, Holy Spirit of God. You are in control now. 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 Lepa sheke lebo yanda. Repa pa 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 pa. Yanda rabo sheke lebo yanda. Rima ma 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 ma. Fill us, fill us with your power. Fill us with your spirit. Fill us with your power. Hey, hey. Rabo sheka la ba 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 ba. Yanda rabo sheke lebo yanda. Repe pe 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 pe. Yende lebo sheke lebo yanda. Repa pa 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 pa. Repa pa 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 pa. Yanda rabo sheke lebo yanda. Repa pa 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 pa. Yanda rabo sheke lebo yanda. Repa pa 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 pa. Yes. Rabo sheka libayanda. Repa pa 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 pa. Repa sheka rabo yanda. Fill us, fill us, fill us again, fill us again, fill us with your power.
Boyanda, repa pa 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 pa, repa sheka rimayanda, repa pa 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 pa, repa pa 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 pa, repa pa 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 pa, yeke rebo sheka rimayanda, rema sheke rebo yanda, repa pa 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 pa, rika rimayande, rebo sheka rimayanda, repa pa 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 pa, rema sheke rebo yanda, repa sheke reba ba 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 ba, repa sheka rabo yanda, repa pa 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 pa, repa sheke rebo yanda, repa pa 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 pa, repa pa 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 pa, rebo sheka rimayanda, repa sheke rebo yanda, leke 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 leke, rima mama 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 mama, repa sheke rebo yanda, lebe yanda rabo sheke rebo yanda, repa pa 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 pa, repa pa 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 pa, repa sheka rabo yanda, repa pa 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 pa, yande rebo sheka rabo yanda, repa sheka rimayanda, repa pa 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 pa, repa sheka rimayanda. We say yes to you. Fill us, Holy Spirit of God. Fill us, Holy Spirit of God. Fill us, Holy Spirit of God. Tujaze, tujaze tena. Tujaze tena na nguvu zako. Tujaze tena. Tujaze tena Roho wa Bwana. Tujaze tena Roho wa Bwana. Tujaze tena. Rabo sheka rabo yanda. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Roho wa Bwana nijaze tena. Mwambie Roho wa Bwana nijaze tena. Haingiagi ndani ya mtu kwa nguvu. Ni lazima mfungulie moyo wako. Ni lazima mfungulie moyo wako. Mwambie Roho wa Bwana, uko karibu ndani yangu. Uko karibu ndani yangu. Uko karibu ndani yangu. Uko karibu ndani yangu. Mwambie Bwana, nijaze, nijaze, nijaze. Nijaze, nijaze, nijaze. Nijaze na nguvu zako. Tamani, tamani, tamani nguvu za Roho Mtakatifu. Anza kupokea unapotamani. Anza kupokea unapotamani. Roho wa Bwana ako hapa. Roho wa Bwana ako hapa. Be filled with the power. Be filled with the anointing. Be filled with the power. Rapa pa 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 pa. Re pa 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 pa. Reke reba shekalimayana. Re pa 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 pa. Yeke reba sheke reboyana. Re pa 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 pa. Re pa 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 pa. Re pa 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 pa. Yeke reba shekalimayana. Re pa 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 pa. Rebo shekalimayana. The power of the Holy Ghost is here. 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 Yes, yes, I can feel it. I can feel it. I can feel it. I tell you, I tell you, I tell you. Rapa pa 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 pa. Jazwa sasa. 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 Rapa sheka na boyanda. Jazwa kabisa. Jazwa kabisa na nguvu za Bwana. Jazwa kabisa na nguvu za Bwana. Rabo sheka limayanda. The power, the power, the power. The power, the power, the power. Rabo sheka limayanda. Rebebebebebebebe. Yanda rabo sheke lebo yanda. Rima mama mama mama. Rebo sheka limayanda. Leke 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 leke. Rima mama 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 mama. Rebo sheka limayanda. The power, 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 the power. Rebo sheka laboyanda. The power of the Holy Spirit is here. The power of the Holy Spirit is here. He is moving now. He is moving now. Just open your heart. Rebo sheka limayanda. Reba ba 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 ba. Anza kujazwa, anza kujazwa, anza kujazwa. Kunywa katika hii maji ya uzima, kunywa katika hii kisima. Rabo shekarimayanda. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, wajaze, wajaze.
Boyanda, jazwa na nguvu, jazwa na nguvu, jazwa na nguvu, nguvu za maombi, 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 nguvu za maombi. Rapo shekarimayanda, repa pa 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 pa, repa shekarimayanda. The power, the power, the power of the Holy Ghost is here. The power of the Holy Ghost is here. The power, the power, the power, the power, the power, the power. Hautang'ang'ana tena, hautang'ang'ana tena. Kunayo neema, kunayo neema, kunayo neema. Imeachiliwa, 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 imeachiliwa. Neema ya maombi, neema ya kumtafuta Mungu, neema, neema. The grace is here. Receive it, receive it, receive it. Rabashakaraboyanda, rabababababababa, rababababababa, yanda raboshekarabo, shekere babababa, rebashekarimayanda, rebababababa, rebashekaraboyanda, rebababababa, rebabababababa, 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 lekerebosheka, rekerebosheka, rekerebosheka, lekerebababa, rebashekalima, rebababababa, rebababababa. Yandaraboshekaraboyanda. Miale ya moto, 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 miale ya moto. Raboshekerebo, yanderebebebebe, yandaraboshekerebo yanda, reboshekarimayanda, rebabababababa, rebashekarimayanda, lebabababababa, rebashekarimayanda, rebababababa, reboshekarabo yanda. Jaza kanisa lako, jaza kanisa lako, Roho wa Bwana, jaza kanisa lako, Roho wa Bwana, tunatamani kuomba ndani yako. Jaza kanisa lako sasa, kanisa lako, kanisa lako ulinunua kwa dhamana Kristo, ijaze, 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 ijaze. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Ra-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Yanda rabo sheke rebo yanda. Re ba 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 ba. Leke rebo sheke rebo yanda. Re ba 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 ba. Rebo shekalima. Re ba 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 ba. Yeke leke leke. Re me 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 me. Ri mi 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 mi. Indi ribo sheke. Re ba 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 ba. Yende rebo sheka. Re ba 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 ba. Re ba shekalima. Rebo sheke rebo. Yindi ribo sheka. Re ba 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 ba. Re ba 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 ba. Rebo shekalima. Re ba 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 ba. Rebo shekalima. Reba. Yaraboshekeleboyanda. Washa nguvu zako Roho wa Bwana, zikalie kila mmoja sasa. The power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, come upon each and every one of us, come upon each and every one of us. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rabo shekalimayanda, rebebebebebe, yende rebebebebe, yende rebebebebe, rebebebebebe, yandialia mia shekere, repapapapapapa, yanda rabo shekere boyanda, rekarababababa, remamamamamama, rekarima shekere boyanda, ribo shekarimayanda, repapapapapapa, repapapapapapa, rekarima sheka, lekarima sheka, repa shekarima, repapapapapapa, repapapapapapa, repa shekarima, repapapapapapa, repa shekarima, repapapapapa. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Kabisa katika hiyo kisima, kunywa mpaka ujazwe, ujazwe utoshe. Hey, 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 the fountain, the fountain, the fountain, the fountain, the fountain, the fountain of the Holy Spirit, the fountain of the Holy Spirit. Inabubujika, inabubujika, inabubujika. Fungua moyo wako, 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 pokea, pokea, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya maombi, pokea hiyo neema ya kumtafuta Mungu, pokea hiyo neema ya kukaa kwa uwepo wa Bwana. Reboshe karimayanda, jazwa kabisa, jazwa kabisa na nguvu za Bwana, jazwa kabisa na nguvu za maombi. Raboshe kerebebebe yande rebebebebebe reboshe karimayanda riboshi karimayanda rebabababababa yanda raboshe kereboyanda remamamamamama yende reboshe karaboyanda rikarima mama mama. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You are real, you are real, you are real. Thank you, thank you, thank you. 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 Thank you, Holy Spirit. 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 Asante, asante. Asante Roho wa Bwana. Asante kwa kujaza kanisa lako. Thank you, Holy Spirit of God. The grace to cry, Abba Father, with a groaning which cannot be uttered. The grace to cry, Abba Father, with a groaning which cannot be uttered. The grace to cry, Abba Father, with a groaning which cannot be uttered. Receive it. Receive it. Receive it. Rabo shekere baba baba. Yandere bebe bebe yandere bo shekere bo yanda. Rebe bebe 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 bebe. Yandere bo shekere baba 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 baba. Yanda rabo shekere baba baba baba. Oh God, oh God, oh God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Twasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. Kwa Roho Mtakatifu nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, nasema ndio, ndio Thank you Holy Spirit. Inua tu mikono yako mbele za Bwana kwa dakika moja, mwambie Roho wa Bwana, asante kwa kunijaza, asante kwa kunijaza upya, asante kwa kuniongeza nguvu zako, asante kwa wale mmejazwa saa hii. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana ni asante kwa kunijaza, asante kwa maana sitalemewa na maombi tena, asante kwa kunijaza na nguvu zako, asante, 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 asante kwa neema ya maombi, asante kwa neema ya kukutafuta, asante kwa neema ya kukaa kwa uwepo wako, asante, asante, asante Roho wa Bwana, asante kwa kunijaza, asante kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kunijaza na moto, na moto. Maombi yangu itakuwa moto kutoka hapa.